Na mimi nawaambia mimi ni Macharia.
Aha.
Wanisikize, tusikizane na nitazidi kuwashawishi ili roho zao zikipenda,
Aha.
niwe kwa fikira zao, alafu wanipigie kura mwaka wa 2022.
Naam.
Na mimi niko tayari kabisa kuhakikisha kwamba tutashikana vizuri, sitakuwa na ubaguzi kwa mtu yeyote katika taifa letu.
Aha. Okay.
Ndio. Kile kinatatiza wafanyabiashara, kwa mfano, kuna wale walikuwa wakifanya nini biashara hapa Nyamakima Gikomba, kutoa imports kutoka katika nchi za ng'ambo, alafu kulikuwa na ile less than container load, wanachangia ni kama harambee, eh? Wewe una panga yako, mimi na panga yangu, tunaleta container moja. Na hii ni biashara ambayo inafanyika katika ulimwengu mzima. Sasa wakati serikali ya Kenya ilisema kwamba hawawezi kutaka, hawataki watu kufanya hivyo, wanataka kila mtu alete container yake. Sasa hali ya cooperative movement ni nini, ndugu yangu? Maana ya cooperative movement ni nini? Ni wale wawekezaji kidogo kujiweka pamoja ili wapate nafasi. Kwa hivyo kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana ni lazima tuimarishe cooperatives katika eneo la Mount Kenya na kwa Kenya kwa kijumla, ndio watu wapate nafasi ya kupata hizo pesa. Alafu tuangazie mambo ya cost of production. Ukulima hawezi imarika ikiwa fertilizer yetu inakuwa na bei ya juu. Ukulima wetu hauwezi kuimarika ikiwa bei ya mafuta inaongezeka vile imekuwa ikiongezeka. Alafu hatimaye ni lazima tuimarishe uchumi ili benki zetu zipate nafasi ya kukopesha wafanyabiashara wadogo wadogo na hata wale wakubwa. Serikali haitakuwa na nguvu za kukopesha. Unajua wameweka Women Fund, wameweka Youth Fund. Ukweli wa mambo, hiyo inategemea ushuru ndio waweke hiyo fund. Lakini ikifika wakati utaweza pata kwamba hiyo Women Fund na Youth Fund hawawezi kutoa pesa kwa kulingana na budget, kwa sababu labda wamechelewa kulipa mshahara ya walimu. Kwa hivyo pesa lazima tujue zina kwa priority gani, lakini priority ambayo tutusaidia ni kwamba private sector ni lazima imarishwe na mabenki ziwe na uwezo wa kukopesha na kwa riba ambayo inayofaa. Wakati huu sisi tuko kwa uwanja, tuko competitors, kila mtu anauza sera zake kwa Wakenya. Hatimaye Wakenya wataamua. Wakishaamua sasa itakuwa jukumu ya yule ambaye yuko mamlakani kusema anaweza fanya kazi na mtu fulani ama mtu fulani kwa kulingana na pahali anataka wasaidiane.
Aha.
Yeah. Lakini kwa sasa ndugu, tuko uwanjani.
Aha.
Ndio.
Na labda kuna yule ambaye atauliza kama unaweza kuwa mgombea mwenza wa mtu yeyote mwingine ama lazima ukue.
Chama cha ANC kilisema kinataka nipeperushe bendera ya ANC. Mimi nimejitolea, natafuta kiti cha urais katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo uamuzi utakuwa kwa mwananchi kupitia kwa debe. Kwa muda wa miaka 10 sijakuwa kwa serikali, ndugu yangu.
Aha.
Yeah.
Wanaangalia maybe wakati.
Wakati nilikuwa kwa serikali nilifanya yale nilifanya. Mimi ndio nilifufua uchumi wa Kenya mwaka wa 1992 tukiwa na shida. Hatukuwa na pesa za kigeni, mikopo ilikuwa imetushinda, mabenki zilikuwa zinaanguka. Nikarekebisha haya maneno. Kwa hivyo wakati nilikuwa pale nilibadilisha uchumi. Hata ndio mimi niliweka sheria ya kuleta Kenya Revenue Authority.
katika taifa letu. Ukiangalia kitabu cha Kenya Revenue Authority, wamechapisha kitabu, jina langu liko kule, wakisema mimi ndio nilikuwa waziri ambaye nilipeleka mswada kwa bunge kuleta KRA. Mimi pia ndio nilisukuma mswada wa kuhakikisha kwamba governor wa Central Bank anakaa mihula miwili. Magavana wengine walikuwa wanakaa mpaka Central Bank inakuwa kama kiosk yao. Inakuwa duka lao.
Naam.
Kwanza mimi nasema naheshimu uamuzi wa viongozi wa makanisa. Kama ikiwa umeamua kwamba wangependa tutoe heshima na makanisa yawe na heshima ili tusiwe na kile ambacho wanaita desecration ya the pulpit kwa mambo ya kisiasa, kwa sababu wengine, kusema kweli, wanasiasa wengine wamekuwa wakitoa matusi kwa makanisa. Kwa hivyo mimi naunga mkono kwamba kanisa ama religious places zipewe heshima ya kutosha. Kwa hivyo mimi sina wasiwasi kamwe na siwezi kuwakosoa. Na mimi nasema hivyo kwa sababu juzi tulikuwa kule Butere. Na nilipokuwa Butere, askofu mkuu wa Kianglikana, Bishop Sapit, ndio alitutangaza msimamo huo, na nilikuwa pale. Mimi sikuwa na shida kamwe. Niliona ni uamuzi sawa sawa, tuheshimu. Kile tunataka tu niseme ni kwamba partnership ya kanisa na Wakenya kwa kijumla na hata wanasiasa ni muhimu, kwa sababu makanisa ndio kile tunaita moral compass of society. Hiyo spiritual nourishment ni ya muhimu sana kwa Wakenya. Na isitoshe, tumeona katika ulimwengu pia kuna viongozi ambao